Wapata kwa sababu hii timu naijua toka tuko championship. Tulivyokuwa tunacheza michezo ya ligi daraja la kwanza, timu ilikuwa inafanya vizuri, lakini baada ya kuingia ligi kuu, mchezo wa kwanza tukatereza, hatukupata ushindi, mchezo wa pili hatukupata ushindi, mchezo wa tatu tukupata ushindi, lakini mchezo wa nne tukaja tukatoa sare. Na mchezo huu ambao tumecheza leo dhidi ya JKT tumepata ushindi wa pointi 3. Hili ni jambo ambalo linanifurahisha sana, lakini naona pia kuna mwanga ambao unaendelea kwenye michezo ya mbele ambayo tunaenda kuicheza.
Ni sehemu kati ya wale wanaosema gari limewaka.
Hili gari sasa limewaka na sasa nataka tutoe salamu moja kwa moja kuelekea kwa Mashujaa. Tunaenda pale Tabora, tunaenda pale Kigoma kwenye mchezo wetu unaofuata. Nadhani hii tunawapa salamu kwamba sisi tunakuja na wachimba madini tumeamka tayari. Tumeanza sasa. Lile jambo ambalo tulikuwa tunalisubiria kwa hamu ndio hili sasa. Tunatamani kuona mkoa wa Mbeya unawakilishwa na timu ambayo iko bora. Ndivyo mnavyoona vijana wako bora na tumeleta wachezaji wale ambao hawana majina sana, lakini kitu wanachokionyesha uwanjani kitu cha tofauti sana. Kama mnavyoona kina Ramadhani Chobwedo anacheza mpira mzuri, lakini Albert Lukindo mnamjua tokea yuko biashara alikuwa anacheza mpira namna gani, lakini mmeona ile back line ya KenGold jinsi inavyocheza. Inacheza mpira mzuri, mpira safi, tofauti na vilabu vingine ambavyo vinacheza na timu zingine.
Bwana, ile dhidi ya Yanga ilikuwa chupu chupu. Dhidi ya Tabora mkaja mkapata sare. Hii leo ushindi. Nini kimebadilika?
Nadhani mwalimu ametazama michezo ambayo amecheza hapo nyuma. Amecheza mchezo wa kwanza, wa pili na watatu, akaona wapi pamepungua na wapi aongeze. Kwa hiyo nadhani mwalimu anavyokaa nao mazoezini wachezaji, kuna vitu anawaelekeza ni namna gani, sehemu gani tulikosea, lakini ni sehemu gani ambayo mlicheza vizuri. Ndio maana tunavyoona mabadiliko. Mchezo wa Tabora tukatoa sare, lakini mchezo huu tumekuja kupata pointi 3. Sasa tunawaambia kwamba tunapozidi kwenda na tunazidi kucheza, wachezaji wangu wanapata uzoefu, wanakuwa wako vizuri. Nadhani kuanzia michezo inayokwenda ni kwamba walikuwa nikiangalia kikosi changu sio wachezaji wengi ambao wamecheza ligi kuu. Ni wachezaji ni wachanga sana kwenye ligi kuu. Lakini mchezo wa kwanza nadhani hawakuwa na ile confidence ya kucheza ligi kuu. Lakini mchezo wa pili na wa tatu jinsi unavyozidi kuendelea ndivyo wanazidi kuwa bora zaidi.
Kwa sasa hizi kila atakayekuja mbele halali yenu.
Hii ni salamu ambapo unataka, si nimewambia mwanzo kwamba tunawapa salamu hao wanaokuja Mashujaa. Hii ni salamu mojawapo kwamba kila anayekuja anayekanyaga na kanyaga ni moto.
Sema baadhi ya wanaokuja, sio kila.
Sio baadhi, wote. Wote wanaoingia.
Unajua mjacheza na Azam, mjacheza na Simba bado.
Kaka, tumecheza na timu gani zimekuja hapa? Mmekuja vilabu hapa karibu vilabu ambavyo vimekuja, kwa mfano mchezo wa Yanga. Ukiangalia squad yao ambayo ilianza hapa, wachezaji wa kigeni zaidi ya wachezaji 7. Lakini sisi hakuwepo hata mchezaji mmoja wa kigeni aliyecheza hapa. Umeona mpaka mchezo unaisha mchezaji wa kigeni hayupo. Lakini Ramadhani Chobwedo dhidi ya mchezaji kutoka nadhani Kongo, Boka Isaka Isaka, aliuona moto ule. Sasa tunazungumzia hizi ni quality ambazo ni wachezaji wa local lakini ni quality.
Kwa hiyo hata hao niliowataja hawakutishi.
Sasa atanitisha nani? Wakati tunazungumzia hii quality ambayo tulikutana nayo dhidi ya kina Stephen Aziz Ki, ni quality kubwa, kina Pacome ni quality kubwa, ambapo vikosi vyao hivyo vinafanana na Azam, vinafanana na Simba na timu zingine. Ndivyo ndio maana mimi nasemaje kwamba wote ambao tunakutana nao ni quality ile ile. Ni namna gani na mwalimu ataamka na game plan ipi na mchezo utakuwaje?
Una ushauri gani kwa viongozi wa timu? Maana wewe ni shabiki ambao unahitaji muda wote timu wewe inapata matokeo. Isije tia maji tia maji, leo mnapata matokeo, game inayokuja mnakutana 10 au 5 au 6.
Okay.
Mkatia aibu. Maana tunajua namna kila mtu anashinda nyumbani. Mmeshinda nyumbani. Hamwezi jua kwa Kigoma mtamkiaje. Na kule wanasema mwisho wa reli Kigoma. Una ushauri gani kwa viongozi wa timu?
Ushauri wangu kwa viongozi wa timu ni kwamba kwa sasa hakuna namna yoyote zaidi ya kwamba ni kocha anakaa na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Yale mapungufu wanayoyaona kwenye mechi watayafanyia kazi. Lakini ushauri mkubwa ni kwamba dirisha dogo linakuja mwezi Januari, si ndivyo? Basi tuingie sokoni, kuna wachezaji wengi sana ambao wapo wana uwezo wa kucheza, lakini tunaongezea. Kwa sababu sisi kikosi chetu kiko vizuri, ni maeneo machache tu kuongeza. Kwa mfano eneo la nyuma pale ni kumuongeza mtu kiongozi. Yaani ukipata mtu kiongozi kwa wale wachezaji wanaocheza Mwaipopo pamoja na wenzake wale wanacheza vizuri sana. Lakini kwa eneo la mbele tunahitaji kupata striker mmoja, lakini tukapata na winga mwingine mmoja na kiungo namba 10 mmoja. Shughuli yao itakuwa imeishia hapo wengine.
Sawa sawa.